Mpya na kocha kuondoka, na sisi twende taratibu mdogo mdogo, tuanze na kocha kuondoka. Kati yenu wachambuzi wangu hapa, kuna mtu taarifa jana imemstua, alifahamu hilo jambo lipo linaweza kutokea? Kamanda, nianze na wewe, ulitarajia jambo la Ramovic inaweza kutokea au imekustua sana ghafla jana?
Shtuka nimeshtuka.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi namfahamu Ramovic, kushtuka kwangu hakuwa kukubwa namna hiyo. Yani
Unamfahamu katika muktadha gani sasa?
Huyu ni kocha ambaye aliresign kwenye post match interview kwenye timu yake ya mwisho. Kwa hiyo unaweza ukategemea lolote kutoka kwake.
Kwa hiyo maana hata jana kwenye press conference ile angeweza kufanya lolote.
Maanake kwenye mechi ya mwisho ambayo TS Galaxy walikuwa wanacheza na SuperSport United, Bwana Ramovic baada ya mechi ile anatakiwa atoe maoni yake, anahojiwa na kituo cha SuperSport. Yeye pale akatangaza kwamba bwana, kuanzia leo mimi sio kocha. Umeelewa?
Akajitangaza mwenyewe.
Kwa hiyo kocha mwenye experience ya namna hiyo unatakiwa utegemee lolote lile linaweza likatokea kutoka kwake.
Okay, Vance, wewe pia ulistuka?
Kwa namna moja au nyingine nilishtuka, na kilichonishtua ni taarifa imekuwa mapema sana, kwa sababu unajua watu wanaelekea kwenye mechi kesho, press na mechi, yes, ambayo ilikuwa mechi ndo leo kwa jana sasa, yani watu wanaelekea kwenye mchezo wao, na amezungumza nini kitatokea kwenye mchezo, watu gani watakosekana na sababu za kukosekana.
Leo ndio. Leo ndio.
Inafika usiku, panga liko shingoni, umejitikisa, umejinyonga, umejikata mwenyewe. Kwa hiyo kidogo kuna namna mimi ilinishtua, ila hichi ambacho kinaendelea ni wao wanatafuta tu ubora wa timu yao, wanaupata wapi?
Kwani ubora ukwepo na Ramovic alishajipata, na tukakaa kwenye kipindi hapa tukasema sasa Ramovic kairudisha intensity na
Ndio maana mimi imenishtua.
Sababu ya Ramovic kuondoka sidhani kama inaweza ikawa issue ni fedha, kwamba CR Belouizdad wameleta mzigo mkubwa kiasi hicho cha kuamini kwamba wameweza kumwachia. Kama ingekuwa issue ni mzigo, akina Mzize wangekuwa wameshaondoka tayari.
Sasa wale si wachezaji, kocha anaondoka muda wote.
So wanataka kutengeneza timu yao na tayari mwelekeo unaonekana. Sasa mbona wamemwachia tena? Kwamba wamekubali tena kuanza moja.
Ndio maana yake.
Wanaanza tena moja.
Ni kuanza moja, kwa sababu hivi vinavyofuata vyote ni vitu vingine vipya.
Kwa hiyo unaona ni nini kimemuondoa kama sio hivyo unavyofikiria?
Kwa taarifa ambazo pia Hansi aliziweka hapa, na kuna nisikilize, kuna namna pia ukijaribu kuwaza kwa ndani unaona kuna uhalisia.
Achana na taarifa. Sawa.
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawaridhiki na kile mwalimu ambacho anakifanya, na ukijaribu kuwaza, moja ya wachezaji waliotajwa ni pamoja na Clatous Chota.
Kwa mujibu wa taarifa ya Hans hiyo.
Yes, ni moja ya wachezaji waliotajwa ni Chama, na ukiangalia Chama anahitaji muda wa kucheza, ila mara mwisho unamuona Chama anacheza ni lini? Amepona muda mrefu, ila yuko nje tu.
Juzi alicheza.
Yani angalia idadi ya michezo anayocheza na klasi ya Chama.
Kwamba pressure inaweza ikawa imetoka huku kwa wachezaji ikaenda kumtikisa mwalimu.
Yes. Kuna
Na kwani Evans kwani wachezaji kutokuridhishwa na walimu si wapo? Yani ipogo tu, yani duniani kote.
ndo ni nani analalamika?
Sasa
Yani unasikia mchezaji mwingine ambaye inasemekana pia alikuwa tayari ameweka mpaka barua ni Aziz Ki.
nafikiri tuangalie Yanga. Okay. Yanga kabla ya ujio wa Ramovic walikuwa wanafunga mabao machache sana. Sawa eh? Kitu gani ambacho kinaweza kikawa sababu? Kwa sababu mwalimu ni kama ameipata kidogo rhythm ya timu.
Yes.
Ndio kwenye Champions League hajafanya vizuri sana, lakini tunatambua hakufanya vizuri kwa sababu ya sababu ambazo tunazitambua kwamba alichelewa kufika. Na hata kwa wakati ambao amekuwepo, hata kwenye Champions League timu haijafanya vibaya sana tukianza, yani kwa ule wakati wake ameshinda dhidi ya Mazembe, ametoa sare dhidi ya Mazembe, lakini pia ametoa sare dhidi ya MC Alger. Tuachane na hayo. Kwenye ligi anafanya vizuri sana. Kutakuwa kuna sababu pengine ya ziada ambayo tukiachana na wachezaji ambao umewataja.
Yani tutarudi kule kule ambako Gamondi alinyolewa. Sio sababu za uwanjani, sababu za nje ya uwanja.
Ambazo ni zipi?
Ndo kama hizo wachezaji kulalamika. Yani unajua wachezaji wanalalamika sio kwa sababu ya matokeo. Kuna vitu labda wao na mwalimu haviendi sawa. Wao na unakuta labda mwalimu na uongozi kuna vitu haviendi sawa. Kwa namna pekee ni kukuondoa tu. Na hii biashara ya Belouizdad ilipokuja ilikawa ni njia rahisi zaidi ya wao kufanya hiki kitu ambacho kimetokea. Watu wameterminate mkataba, Young Africans wamechukua kibunda chao wameweka mfukoni, maisha mengine yaendelee.
Watu wanamtafuta hali hapa.
Bila sidhani kama ni sababu za kimatokeo ndio zimemfanya Ramovic wamruhusu kirahisi kiasi hicho. Yani naamini ni sababu nje na matokeo ya mpira, kwa sababu ukiangalia form ya Young Africans Ilikuwa imeanza kurudi. Gusa achia, watu walikuwa wanaiona, watu wameteseka sana, 4-4 zimetembea nyingi. Kwenye michezo takriban michezo 6 ya mwisho Young Africans wamescore goli 22, wameconcede goli 2 tu. Inakupa picha kwamba ni timu tayari ilikuwa inaelekea kwenye njia nzuri. Kwa hiyo nahisi ni sababu tu za nje ya uwanja.
Kamanda, sababu za nje ya uwanja kama anavyosema Evans hapa, na wewe unaweza kuwa unakubaliana naye, kwa sababu mimi kwangu ukiniuliza naona Yanga walishajipata tayari, na unamuona Ramovic kuna mwelekeo ambao anataka kuipeleka Yanga. Tulizungumza swala la timu kushuka, wachezaji viwango, lakini baadaye tukaona kabisa viwango vya wachezaji vimerudi na timu inapata matokeo. Yanga inaweza ikamruhusu vipi mwalimu ambaye tayari ameanza kuipandisha timu, inaonekana inapata matokeo, wanamruhusu kihivyo anaondoka?
Na mimi nashawishika kuamini kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa sana pande zote mbili kila mmoja alishakuwa fed up na mwenzie.
Fed up manake
Yaani kila mmoja alishaanza kumchoka mwenzie.
mapema tu.
Mapema hivi.
Yes.
Kwani kuchokwa kuna muda?
Bwana.
Kwa sababu unajua Juma, mimi na wewe na ndugu zetu hapa Richi pamoja na Evans, hakuna yoyote kati yetu hapa ambaye yuko karibu labda na uongozi wa Yanga. Lakini tunaweza tukatumia maarifa tumepesi na experience kujaribu kutengeneza scenario ambayo inaweza kuwa karibu na uhalisia wa kilichotokea.
Ndio.
Sawa. Toka mechi ya mwisho Yanga kacheza lini?
Mechi ya mwisho Yanga amecheza Jumamosi.
Jumamosi.
Wameshinda.
So between mechi ya Jumamosi na jana usiku inatoka taarifa kwamba kocha anaondoka, zilikuwa zimepita siku sio nne, tatu.
Siku 4. Kwa sababu jana si Jumanne,
Tunahesabu
kuanzia Jumapili.
Jumapili, Jumatatu na jana yenyewe.
Jana Jumanne.
Sawa. Negotiations zinavyokwenda za mpira wa miguu kwamba CR Belouizdad wanamtaka kocha. Tunajua kwamba dunia ya mpira wa miguu inakwenda kasi, lakini for Ramovic kufanya negotiations na kuzimaliza ndani ya siku mbili na kufikia conclusion ya kwamba analipa mkataba wake, sehemu ya mkataba wake iliyobaki, it tells you nini kilikuwa moyoni mwake kuhusu eneo lake la kazi. Sawa?
Means kwa kauli hiyo unamaanisha kwamba yeye mwenyewe alianza kuichoka club.
Si ndio nilichosema? Kauli yangu ilianzia kusema kwamba pande zote mbili zilikuwa zimemchoka mwenzie.
Kila mmoja amemchoka mwenzake. Lakini inawezekana nani alianza hapo?
Sawa? It's possible ni Ramovic kwa sababu bila yeye kuanza negotiations na Belouizdad bado angeendelea kuwa kocha, lakini tuangalie pia upande wa pili. Sawa? Yanga wakati wanamhaya nani Sead Ramovic, walimletea kocha ambaye sio sehemu ya benchi yake ya ufundi, lakini ni kocha ambaye ana credentials za kuwa kocha mkuu wa ligi kuu.
Alikuja kama technical director Abdulhamid Mwalin.
Moali. Which means kwamba na wao na turudi pia, nasikia Ramovic alikuwa na mkataba wa miezi 6. Sawa. So ask yourself, Yanga ambayo imepoteza kocha kama Gamondi wanataka kutengeneza stability, kwa nini wampe kocha contract ya miezi 6? It means kwamba na wao walikuwa suspicious naye kwamba huyu kocha, hebu ngoja tuone hapa, tukivuka hii miezi 6 salama hii tunaweza tukarefusha huu uchumba wetu. Sawa?
Sawa.
Ndio tunarudi kwenye kauli yangu ya mwanzo pale kwamba hii, ushawahi kusikia neno marriage of convenience? Kwa mfano wale watu ambao wanatafuta makaratasi, wale anaenda Marekani labda anakutana na mwanamke kule, hawapendani, anamuoa kusudi apate tu makaratasi.
Yes. Ndio.
Umeelewa? Ndo marriage of convenience, kwa sababu unajaribu kujiuliza kwamba how comes huyu mtu apewe mkataba wa miezi 6, lakini pia waangalie Yanga walivyofanya haraka kupata kocha mwingine huyu wa Singida.
Sasa kwa kauli hiyo na kuelewa.
Sawa. Kwa hiyo yani walifanya hivyo kwa yani ule uharaka ule, it tells you kwamba na wao kuna kitu pia walikuwa wamekiona.
Ngoja. Kama
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.